Sababu ana elimu ndio anataka kujua gani?
Elimu gani? Yaani kama wewe Lisa, nikuulize swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeingia kwenye muziki, shule imeachana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si asemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote. Ni no comment kwa Kiingereza. Masta ngapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Paten kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba baba.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndo kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzo kalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Ni nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress. Eti leo mtu akanifanyia mimi nimjibu anavyotaka yeye. Wewe Dogo Paten nikayatimba huko. Mama, umeona interview ya Dogo Paten, unaona unajisikiaje?
Ah, mimi najisikia vibaya. Umesema vibaya kwa kweli. Swala la elimu tofauti na interview. Ni vitu viwili tofauti.
Alafu swala la elimu na malezi havihusiani na career na kipaji mama. Yule kilichompeleka pale sio kwenda kufanya interview anaomba kazi aongee Kiingereza au anafundishwa kitu fulani. Yule ameenda kumuomba yeye wamfanye mahojiano naye. Sitaki kuamini Paten nikatoka huko kaomba eti naomba nije hapo jamani, sikatoa nyimbo.
Eh, katoa nyimbo na kama hivyo ana interview nyimbo yake mpya. Lakini sasa mtu anakuja anamuuliza swala la elimu. Kashamwambia siwezi kuongelea chochote. Lakini bado mtu anazidi kumchokonoa chokonoa tu.
Eti wewe mtu anamchokonoa mpaka mtu unaambia kabisa, yani kama unasikia kasikia biology kwa mpaka mimi nimemwona Paten kama kasikia galika.
Akaambia basi subiri niwajibu basi.
Basi mimi ni wajibu basi. Maana anawaza awaze physics, awaze sijui chemistry, hakumbuki sasa hivi mtu kashaka studio labda miaka mingapi anatafuta hiti. Eti sasa hivi unaenda kumuuliza what is geography? What is civics?
Geography na muziki nini na nini?
Hasa inamsaidia nini geography? Sasa hivi eti hisabati ndio soma perfect nayo kwenda kwa koji mkote akili hamna. Mimi njoo kunyanyua chuma nao ubongo unanyanyuka. Unajua perfect Chris mimi ndo kamuuliza ile swali. Mtu mwenye mimi najuaga mmesomea mna vyeti. Wewe mwenyewe nyinyi mmetoa wapi vyeti?
Yeye anayo biological anayo kichwani.
Biological tu kichwani nyinyi wenyewe hamna. Physics nehi. Unataka ukam biology mwenzio. We why? Yeye mwenyewe biological pale to the head no. Hana. Unataka ukam biology mwenzio why? Watu wanataka namba yako huko wakutumie.
Anatumia hela.
Wewe
Wewe umeniweka live sitaki.
utaki? Zalilika sasa hivi hapa na kukopa. Watu wanataka namba yako kwa hadi namba ya mama tumtumie hela mama Maira. Haya, tamko huko limetoka shoga yangu huyo.
Huyo nani sasa?
Nani anamjua? Wewe kama unataka hela unataka kumjua mtu, wewe unasema madeni anachangamsha. Haya toka mjini hapa. Sasa sema madeni anatoa. Fanya utoke. Haya, watu wanataka kutoa kimziki huko. Toa namba ya mtoto. Mtoto unaumbwa namba.
Wewe.
Jombo namba kwanza una miaka mingapi mama? Eh? Wewe tangu mara kwa kuumbwa namba. Umejua tako imeonekana leo saa 3:40 wewe. Haya, toa namba huko watoto wakuwekee hela mjini. Ah, kuja kwa shetani ungai Lisa Lisa uzidi kuumbwa namba. Oh, mimi tajiri Lisa. Kumbe ukiingia live meza nikala kula hapa. Mnanitesa kila siku kutafuta hela. Haya, toa namba. Toa namba kupokea hela.
Si utoe namba yako, utoe namba yako.
We, namba yangu mtandaoni nitalala mimi.
Tupokee.
Aka, wewe toa namba yako sasa hivi mtu mjini. Madeni wewe ndio umekopa, mimi kwa nini nitoe namba? Jamani, namba ya mama niwage, niambie. Una namba ngapi? Kwanza ana namba nyingi. Namba zake kama tano zimekopa zote nazo. Mitandao yote inamdai. Kwa unapotuma niambie ni mimi nikuambie namba gani utume. Ila wewe unaweza wewe. Mama, sio mitandao ya simu inamdai.
Sio mtaani anadaiwa, sio benki huko, wanawake na mwenyewe ndo nakwambia ndo nini ndo system yenu. Ila mama udaiwi, kuna watu wana madeni na hawaogopi mama. Unajua hawaogopi. Sasa wewe unaenda kufuata mwenyewe, kuna mtu anadhuru muda na anapelekwa hadi polisi na haogopi.
Dhuluma sio nzuri, kopa lipa.
Kopa lipa, wewe mwenyewe unalipa hela yako.
Lipa wewe mdogo mdogo.
Kuna mtu ananiambia, "Hey, kumbe msula mbaya." Hivi mama mimi na sura personal kumbe. Unacheka.
Sasa una ubaya gani? Na hapo mwanangu uko nacho. Hivyo wangekuona umeshajitia ma makeup wangesema nini?
Waambie. Wangeongea nini ya Beyonce mimi? Malkia Kelly sijui. Mariah Carey yule pale. Ah.
Mimi sikutaka kucheka asubuhi.
Mama anakuuliza wa mchezo sio kausha damu.
Sio kausha damu bwana, nimekopa hasa.
Mama.
Sio kausha damu.
Ulianza na sijui benki ya wanawake.
Benki ya mwanamke imekufa.
Imekufa eh? Na nyinyi mnaendelea. Yaani nyinyi wateja hamjafa, benki imekufa. Angalia mnavyofanya vitu.
Sasa hizi tunakopa black hasa
Ehe.
na sehemu zingine zingine. Hizo kausha damu ndio sisemi, unaweza kukauka kweli.
Ukakauka kweli?
Uko na shida yako haraka, kausha damu dakika 15 nyingi kupata hela.
Eti wananiuliza maswala ya kijinga eti kibenteni changu. Mimi sina kibenteni, mimi na mume na mpenzi na mchumba wangu mama.
Hapa mwanangu una mchumba, unataka kibenteni.
Kama aloniza mimi kapitisha, wewe unataka kujikuta nani?
Unataka kibenteni na so very soon tunataka kucheza hapa chereko chereko.
Oya, madufu tu. Ubwabwa mwingi, madela kibao, shughuli iende haraka. Mimi sitaki mambo mengi. Ah.
Kwanza msiagia tuifanyie Masaki, tunaenda kuifanyia Uswahilini.
Wewe Masaki ya nini pale Mkunguni kunafanya nini? Unafungua mziki pale.
Pale Mkunguni ndo pazuri panafunga
Tunaomba tu kibali polisi wasije wakaja kutufanyia muda wote. Tunajua kuta za polisi pale. Kwa tunachukua kibali pale tunalifunga spika mama siku mbili.
Hapa tosha.
Wakiamka utumbo, supu, wakilala mapupu. Ah, wewe watu wewe achana nayo. Jioni unawachapa.
Tunaweka kigoma cha Dotosela.
Dotosela ni nani?
Pale pale kwetu pale kuna kigoma hicho hatari hicho.
Cha Dotosela.
Cha Dotosela.
Dotosela shilingi
Sijui shilingi ngapi lakini kigoma chake hatari.
mama ndo choenda juzi ukapata makovu.
Sijapata makovu mikono. Mimi nilienda kwenye harusi nikalameleka huko kwenye harusi.
Kulidondoka au kwa uko umekunywa kidogo?
Kwa nimekunywa.
Uko umekunywa. Sasa unadondoka hivi kidondoka na mkaje ukiomelewa.
Miguu midogo mwili mkubwa.
Bwana we mjini unatambaje wakati miguu midogo mwili mkubwa. Unajua mama. Sasa miguu inakuwaje midogo mwili mkubwa?
Asa unioni.
Na sio mguu wako tu mmoja mbovu, sio miguu midogo. Mdogo mama. Oh. Nyinyi mmeona mguu midogo miguu mikubwa. Ah, jamani. Nakupenda Gigi, nawapenda pia sana. Sasa turudi kwa DOGOPATEN. DOGOPATEN jamani, kiukweli. Maana ifumue basi hapo.
Nitakufumua wewe kwanza, malizana na DOGOPATEN.
Ah.
Ila DOGOPATEN kwa kweli wamemkwaza na walichokifanya sio kizuri. Yani mambo kwenda kumfanya mambo kama yale mtoto wa mwenzao sio vizuri. Interview ziko, lakini interview gani ile mmemfanyia namna hiyo ndio nini?
Na ndo naye ilikuwa inataka kusaidia nini au ina impact nini? Sababu eti leo tunatoe dogo uondoke, sijui kwa sababu wewe dogo hujafika popote. We Mungu.
Eti tufunge wewe kama vipi tufunge interview? Ifunge interview kwa sababu kaje?
Kwanza sio eti ifungwe interview kwa sababu eti DOGOPATEN nikasema yani kagoma kusema somo gani analijua. Alijui moja, wewe hujajiongeza. Kwani ujiongeze umesoma wapi?
Amekataa kuongelea na maana.
Ana maana mtu mzima usokuwa unajua ulinyonyeshwa ziwa au umenyonyeshwa titi, wewe unaenda kumng'ang'ania mtu afu mnakuwa na umoja. Na aliambiwa endelee naye alikuwa Idimula, ameshindwa hata kuengelea. Wewe Idimula mwenyewe mngemuuliza civics anaijua. Maana niko naye kila siku juu ya meza, anaijua civics Idimula. Mbona hajaongea? Kaja mbaba mtu mzima, ukimsikia sauti yake unaweza kusema mwenye nyumba si huyu kaingia, kumbe low. Low budget low wewe. Why? Yaani kama ule dada yule mwenye miwani kama boda boda, yani mimi yule ndo da. Sijui wanawake wana nini na mimi, ila yule ndo personal kabisa, ni dadangu. Ukakutana na mimi pale studio, si unajua eh? Pale studio pale. Pale. Viti pale hamna. Tunaanza kuhesabiana majengo. Wewe kama uko hospitali, mimi niko zangu polisi.
Au ulikuwa unataka kutafuta trending na
Hawataka kwenda mjini au kumdhalilisha au mna tatizo na nani? Na yeye au na nani?
wanataka kumharibia.
Au ilibidi hawezi bwana wewe kashaenda, ndo ibilisi ashatupanda.
Hamuharibii ngo. Tabia zenu ndo haribifu Waswahili nataka
Ndo ibilisi ashatupanda. Sasa tunafanya nini? Mtatukuta tuko juu ya meza tunacheza kinoni. Wewe utajua mwenyewe. Wewe mfanyie interview, muulize biological, muulize eti au math. Math unafanya mchezo, wewe math unaijua.
Wewe tukupe mahesabu yafanye ya nchi utaweza au ndo utadondoshea nchi yenyewe itapotea kwenye maji. Wewe yaani wewe mwenyewe kwanza mama, hakuna kazi na si wadharau. I'm sorry to say this. Hakuna kazi ambayo unaweza kuifanya bila hata elimu kama uandishi. Mimi nishakuwa mwandishi wa habari.
Ah, hilo swali mwanangu najua.
Tena nina kitambulisho cha Clouds.
Najua mwanangu.
Aya, mimi nimesomea wapi journalism? Mbona nimepita kwenye mikono ya nani? Mutahaba, I mean, rest in peace baba watu. Nimepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba na nimelipwa mshahara, nimemuona HR Kitoi na nimekaa Clouds miaka miwili. Ehe, nilisomea wapi? Na cheti kipi? So msichanganye mambo ya Mungu na mambo ya mzungu na mambo yako, kwa sababu una umelelewa, ulikuwa unapigwa uende shule, unataka na yeye ambaye mamake alikuwa anamtafutia ale kwanza, hiyo shule itakuja.
Ndio kumletea mwenzio mambo ya biology.
Sio sawa mzee. Angekuwa na elimu asingekuwa msanii, nikwambie sasa. Sasa mimi kwa nini nikacheze kiduku, nikate viuno kama vile ningebane na pua zangu muda mwingine, alafu ili wewe unione mimi nina elimu. Lisa, mimi nina elimu mimi. Lisa, mimi natoa wapi elimu?
Usitaki kunitoa ujinga toka hapa.
Mimi hebu sema kweli, natoa wapi elimu? Kila siku unanipiga kwenda huko shule tu mwenyewe. Unakuta mtoto mwenyewe pia kiboko. Eh? Nina future zangu lele lele. Wewe unakuja kumwambia biology. Akiangalia biology kasha kuiandika. Yeye kaandika ibilisi angempanda angefanya nini? Mapanga yani anamuona afande tu kwenye kichwa chake. Wewe unakuja kumwambia mambo ya biology. Usimuulize hata kwa maswali jingine, ushae kulala kituoni kwa sababu nyimbo yako inaendana na mambo ya kuibiwa ibiwa, kushirikisha askari kama unataka kupata kutrend kumfanya mtu aonekane mbaya. He?
Nauliza masuala ya shule.
Afu dogo mpole wewe.
Sana.
Dogo kanitia simanzi. Afu epate na wewe changamka wewe, nitakupiga na kupola mafuta ya maila. Changamka. Wewe mtu anakupandaje kichwani kama vile? Pale ubidi basi unaamka kama mkwala Michael Jackson unapiga ile mic pembeni. Mimi naulizaje swali la kipumbavu kama hilo? Mnataka kujua maisha yangu, mnataka kujua muziki wangu. Na kama mmeniita hapa ili mnikosoe, yaani unakuwa kama Bushoke na dakika 5. Umeona vita vya Bushoke wewe?
Nimeiona.
Bushoke kamfanya diva kaacha kazi huko. Mambo ni hivi. Unataka kujua kuhusu nini? Na hii wiki jamani, hebu mtu acheni wasanii wiki hii kama wamekula ugwadu na ukwaju na ndimu. Yaani unakuta sasa hivi kipindi ni kigumu, wenzao kwenye mauchaguzi, mtu unaenda kumuuliza maswali magumu ya maisha yake yenyewe hayajui. Unaenda yaani wewe wenzio wana perform kwenye mauchaguzi, yeye yuko nyumbani, wewe unaenda kumng'ang'aniza kujibu vitu vyake, vitakusaidia nini? Wewe hujamuona Bushoke na miaka mingapi? Wewe tu mwenyewe hapo unaniangalia. Hujamuona Bushoke, mimi nimemuona juzi. Mmemtibua ndo tumeona, hey, yupo. Kwa kuna muda maswali yenu yanaweza kafanya watu wakarudi mjini. Na ndio hivyo tuna Bushoke angetoa tutake nyimbo kakaangu, mimi hata niombe collab pambe tusimchukii Diva. Ila unapoenda kumuuliza mtu maswali ya kutoa unachokijua kuhusu wewe, kujifanya unamjua sana. Of course atakuonyesha wewe unijue baby. Sasa unamjua Patoni. Mbona unamuuliza kuhusu physics kama unamjua? Hajui physics yule wewe. Uone hata macho yake yalibadilika. Unajua Patoni kapigwa na uoga.
Kaeni kaduaa, yani kwamba anzie wapi?
Kadua nikaona like naanzia wapi? Yaani aibu, unataka kumdhalilisha tu msanii. Msanii msanii wewe, ushaambiwa hiyo sanaa, jumba la sanaa huku kuna vitu mbalimbali. Unaweza kushangaa kuna mtu anajua kuongea na kaa. Unaweza kuongea na kaa. Kuna mtu ana kipaji cha kuongea na kambale. Kuna mtu ana kipaji cha kuruka kamba tu huku. Na hajasoma, yeye alijikuta tu miguu yake inachacharika huko. Sasa unamwambia nini? Na haya mambo ya kusoma mwalaumu hawa. Simwangalie usoni mimi. Umeelewa? Hawa wazazi wetu hao ndio mwalaumu. Hamjua wanapitia nini.
Au nisikia watoto wenyewe mnakuwa mmekata kamba kama hivyo. Ibilisi alikupanda sasa ufanye nini?
Sasa ibilisi pia mama kwenye malezi huwezi kumlazimisha pattern.
Unategemea nini? Malezi yapo yako pale pale. Niko sitaki usome mwanangu, sije kwa nakufuatilia.
Kama maisha yalikuwa magumu.
Pateni ndio hivyo, tunamwongelea Pateni.
Sasa mama, mimi ningefika chuo basi kama naye rahisi. Nataka tuanze mada hapa. Si ningefika chuo.
Afika chuo sasa mwenyewe kwenda chuo. Wewe ulikata kona, ulikata uliwahi.
Kwani kwa style niliwahi kona gani?
Uliwahi kukata kona. Wakati unaona kabisa barabara inanyoka ukakata kona.
Kona gani bwana unataka kuniharibia brand?
Twende kwanza huko kwa badogo Pateni kwanza.
Wewe unataka kuniharibia brand kana mimi nimepinda uongo, sio?
Ulikata kona, uliwahi.
Yaani nilikata kona nilienda wapi?
Uliwahi kwenda kwa nini kwenda kwa msanii.
Nataka lakini umeona wewe ulikuwa unaona nimewahi, lakini kipaji kilianza kuonekana tangu nikiwa mdogo.
Visit nini sijui. Ndio ukaanza kwenda kujifanya una kwenye visit kwanza.
Sasa wewe bila kwa video vixen hapa unaona tulipo pakoje hapa? Pakali eh? Tungefika huko.
Wote wasome, wote wasome, wote twende shule, wote twende shule, wote twende shule. Nani ataokoa familia? Basi mtafute mkombozi mwingine, mimi nimechoka. Akomboe familia.
Sasa kwa kweli
Chagua mtoto mwingine akomboe familia. Mimi sasa hivi niko pembeni. Tufanye nirudishe shule. Maana shule tena ah. Gigi mbona mama kama hajala? Si ni mwamba mumtumie hela huyo. Hapo amekukosha hapo. Heya.
sijawa nini sasa? Wao wanajuaje wakati mimi nimekaa hapa mwanzo kwa alama mstari na kula TikTok.
Haujala. Unakula TikTok.
Wakati hujaona saa ngapi ya mambo ya Paten?
Mama unanipiga madongo hapa hapa tena kula TikTok. TikTok unakulaje?
Tunakula kwenye simu.
Ya bwana. Hajala kweli, ngoja nimwagizie tu.
Sasa hivi.
Vixen, mama ushapata maneno eti nilikuwa nataka kuwa vixen. What is a vixen?
Watu hapo hapo.
Yeah. Lisa hujaelewa. Uongee Kiingereza sasa hivi. Kipande. Sasa jamani turudi kwa Dogo Paten. So speak to the presenters. I think you need first of all tuongee na sasa na mimi mwalimu wenu wa hisabati mzungu. First of all, you guys, you need a school too. Tena na I think and a therapy, because you need a therapy to talk to about yourself. Mkijikubali mlivyo na mlisoma na mko hapo kwenye viti mnatuoja wasanii ambao tunaweza tukafanikiwa kuliko nyinyi. You will accept where you are. Kwa sababu wewe unachoamini sijui tujafika popote. Aje pale na malenje ingine na masimba ma WCB na Zuleisi ndio tunasema kafika sema. Wewe alipo Pateni wewe haupo wewe mshahara wenu mimi nimefanya kazi bana media na ujua. So tuwaheshimu wasanii. Ah, wewe mama wewe media. Unaweza ukajikuta umekopa hela yote unaenda kumlipa Dajudi.
Takumba utafanyaje?
Yaani unafanya kazi Dajudi, ushakopa, ushalipa kodi, ushachukua hapa. Na kama mimi nilipokuwa nafanya kazi Clouds, mashallah, wafanya kazi pale hawapati shida. Unaruhusiwa kukopa. Kuna mikopo paka ya, yani wewe unasema kausha damu, ila mimi sijui muoga wa mikopo. I never try those things. Ila Dajudi anajua, hawa Dajudi nimechukua hela kwa sababu unachukua mshahara wako anakukata. Haya, huku sana nakukopesha nani? Utakopa pale nini kitambaa cheupe? Au endelement nikopesheni leo? Wewe hujui biashara yetu, wewe biashara yetu ngumu. Mwe mna heshima. Tena muheshimu msanii. Na wewe unasema hatofika popote, wewe Mungu. Ulitaka kujibuje kwamba da unajua brother. Na nyinyi wasanii mnaojifanya wadogo wachanga. Ngenge unajua brother, brother ndo naanza brother. Nyinyi ndo mnaharibu game. Mnaliharibu. Hizi nywele zinawakera nini mbona?
Fashion yake hawajui.
Wanakuambia mama bora asile, ananenepa sana. Eti ananenepa tu.
Sasa mwili wa asili huu.
Hii mwili wake ndugu yangu mwenyewe mnene, napambana na maisha sinenepe we. Sasa huyu asile si atakufa. Kama mwacheni mamangu ale. Afu ndani ale sasa. Wewe au kula, Lisa kula. Tena kula. Kula sasa hivi nguo kama zito kutosha tunashona. Hamisa anatuletea delivery. Kula Lisa. Hey, tu mamangu asile sijui unene wewe mtoto koma muongo wewe. Kwa hiyo akaela njaa. Kwa basi vibonge nyinyi msile nyinyi. Munywe swe mgongwe ndo mule kama mjafa.
Tena vibonge ndio chaze na uma haraka kuliko walivyofikiria. Hawajui hao.
We tena mtu mwenye mtu mnene yeye kweli njaa haiwezi. Sasa mafuta mengi mama yakianza kutokota. Oye, yakianza kutokota hapa yanaiva. Inabidi yapate vitu vya baridi ya gande. Guys, I think speak of pattern tumemaliza. Mimi nishamaliza. Una lolote la kuambia?
Ah, mimi nishamaliza.
Una lolote? Tuma salamu kwa watu watatu.
Sasa hebu tulia leo.
Kwa huku ndo unaonekana mzuri, huku kuna mwanga. Huyu mtu ambaye kanenepa mpaka hapa asile. Mwacheni ale. Sajali hataki. Mama tufanye sajali.
We?
Nakulipia unatoa tu mafuta unapungua haraka. Sasa wewe
Siwezi bwana wewe.
Makonde anaogopa sajali.
Kwani Makonde sio mtu? Unajua saa nyingine nyewe mkoe mnajifikiria. Makonde anaogopa sajali. Wewe Makonde sio mtu.
Sasa hiyo mambo ya sio mtu nimeongea sana ngapi? Unajua Makonde ni wabisha, ninyi mnapenda kubishana bishana. Mimi niko nasema tu kwani Makonde wanaogopa sajali, leo Makonde strong. Umeona Harmonize afunyanyua vyuma mama. Harmonize vyuma muda wote yuko navyo kulelelele, yani vyuma yuko hapa. Huku kama kambeba kajala.
Mdogo wangu anaogopa kuzeeka yule.
Ati mdogo wako. Kumbe ndo Makonde mnaona na ndugu wote. Mdogo wake Harmonize anaogopa kuzeka. No, yule naye ananyiwa nene. Makonde wa nene. Harmonize kibonge akitulia. Lazima apige chuma.
Una sura mfano na Maira hapo au umejiweka?
Ah, samahani, wewe unajiwekaje? Wewe unaweza kujiweka?
Mfano Maira kweli hapo.
Kwa siku zote ulikuwa hujui kama nimefanana na Maira.
Hamna filter hii inang'alisha vizuri, ndo napata mwanga halisi. Mfano na Maira sana.
Filter ya Mungu hiyo.
Jua hilo. Jamani, da gift twende tusuke wote unilipie na mimi. Wewe ningekuwa na hela si ningeenda tangu juzi.
Huyo nani? Anataka kusuka nini?
Yaani mimi yeye anataka mimi nikasuke na yeye, lakini mimi nimlipie na yeye.
Sasa ukasuke nini?
Mamangu anajua kusuka. Usho anasuka. Mimi nikatoa hela.
Hata kasuke nimwambie aje asuke.
Njoo tukusuka. Yaani ndio uje huku, si hatuji huko. Tusuke tulipe. Huyu anafanya. Ah, nalala pale kwenye miguu nasuka, nikiamka nywele zangu fresh kabisa. Nimemaliza. Karibu kitimoto, wallahi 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 na wallahi wallahi, astaghfirullah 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 astaghfirullah.
Waislamu wewe.
Kataja vitu gani? Umetaja nini wewe? Kitimoto asubuhi hii. Wallahi.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah sharmuta genita kabila ya Allah. Ah, wallahi. Why? Wewe ni msanii wangu na kukubali sana. Nakubali, nakubali. Unaona? Mama, kuna watu wananipenda. Usifikiri mimi nimeaso bure, si unaona? Kuna watu wana data huko kabisa. Yaani mtu ananipenda, unaona? Unaona?
Naona.
Ulikuwa uamini ndoto zangu, unaona? Alikuwa hataki niwe msanii. Ningekuwa msanii tangu la saba pale kipindi chake na Uswege.
Ingekuwaje?
Ingekuwaje? Diamond anifikie sasa hivi. Elizabeth Michael niko naye hivi sambamba. Sambamba. Toto tunataka tunatafuta sambamba, sijui tuko sambamba. Yaani mama unaona, unaona, unaona.
What meaning of safaba?
Watu wengine sambamba. Mama, okay. Mama, my mom, she's asking what the meaning of sampampa. So anybody know meaning of sampampa? That word is trending right now. And she asking in English. You better tell her sampampa, sampampa. Oh, jamani, Mr. Kiugopi. Some mama. What? Kulisema tu hilo neno lenye meno yangu yako sawa.
Sampampa.
Siwezi hata sasa kujikuta unasema na mpapapa. Katu katu. Unasema tunaomba naomba na mpapa. Na mpapa nini una mpapa wapi wewe? Haya. Mama anauliza maana ya sio sampampa ni sasampa.
Sasampa.
Yes.
Ni maana
And still she wanna know sampampa. Si yetu sampampa. Kwako sampampa.
ndio nishaambiwa sasa.
Ah, sasampa, si yetu sampampa.
Sasa hapa nini maana?
Hiyo sampampa maana yake nini? Mama anauliza. So what is meaning of sampampa? Kudadeki. Mama wanna know. Someone say sampampa is segerumba.
Sawa, nimeelewa.
Bado hujaelewa. She still doesn't understand what is segerumba.
Sagarumba ino.
What is segerumba?
Si muziki jamani.
Segerumba ni muziki? Ko
Sagarumba, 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 sagarumba.
Yesu Mungu aliamua saidi nipate hata hela. Furaha yote ishamaliza. Nini kingine? Bado tu maokoto. Ko segerumba. Anasema Jocelyn, anasema ni hela. Hiyo sampampa manake ni hela.
Okay.
Kuna umesikia hapo?
Nimesikia kwa Ankoti
Ankotindo nani?
yule shoga yule.
Mama mdomo.
Nimesikia kwa yule kijana anasema hivyo.
Anasemaje?
Watu wasiokuwa na sempampa sijui sempampa mjini wanaishi. So ndio maana nauliza what mean sampampa ni nini?
Kwani una sampampa hapo hapo? Wewe hapo una sampampa, mbona unaishi?
I don't know.
Achana naye. Mbona mada zimechange ghafla? Hebu turudi. Naambiwa mimi mdogo wa Kirotimi. Mama mimi yangu kubwa eh?
Rutini nani?
Rotimi ndio wewe ni ukisikia hivyo ujue tu ana.
Simjui mimi.
Au wewe unavyoona tupo yangu mimi kubwa.
Hapana.
Ndogo hii.
Hauna pua kubwa, una pua ya kawaida.
Sio gossip nose.
No.
Maana kuna mtu ana gossip nose.
Hapana, huna pua hiyo.
Kuna gossip nose jamaa. Do I have gossip nose, mama? My nose is not big like that.
Kuna mtu anakuambia maana hiyo na sampampa ni Pampers. Gigi, lini utakuja Kenya? I think Laviona soon. I'm coming soon. I'm just trying to make things better to take off my trip. Maybe it's Nairobi soon nije. Nikuje nicheze pale Jeme na ex millionaire. Ila mimi nikiwaga Kenya silali mama. Bombo kla. Mama, unajua maana bombo kla?
Yes. Sijui. Niambie.
Like, yani kama ukimsikia Harmonize kusema bombo kla maana yake ni bombo kla.
Ile si Jamaika lakini.
Kijamaa hapo bwana, hapo bombo hujaelewa nini? Yaani bombo kla.
Kwa sababu hiyo neno nimelisikia siku nyingi kabla hata sisi wenyewe wadogo.
Umeelewa hivyo? Kabla ya Harmonize.
Hey, Bombo Club.
Bombo kla. Sasa ndio kitu kimetokea bombo kla. Umeelewa?
Jamaa Shabba Ranks ndo alikuwa anapenda kusema hilo neno.
Shabalax ndo nani mama?
Jamaika huko.
Shabalanx ndo limba Mr. Love Lover. Huyo limba nani?
Mr. Lava Lava sikaimba nani huyo?
Shaggy.
Shaggy.
Shabalanx nani? Ameimba nyimbo gani Shabalanx? Shabalanx.
Oh, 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 oh. Takanda. Hapo ndo kuna bisi.
So, mama hapo umepiga biti la maneno ndo nasubiri.
Maneno ndo siyajui sasa.
Hebu tuingie YouTube, lete simu, lete remote hiyo. Mpaka simu. Kwa hapo mpiga oh oh.
Hapo sasa hivi ukimuita Shabba Ranks anakuja. Sasa hivi.
Mwite Shabalanx.
Sasa hivi anakuja.
Ngoja nimwite Shabalanx. Da, mimi nitapo mimi eti mimi.
Na sidhani kama sasa itakuwa mzee sana au kama kashakufa labda.
Ah, YouTube haisahau, ngoja. Tumtafute Shabalanx. Usinidanganye wao.
I'm telling you truth. Ni mwanamuziki wa Marekani.
Truth, mnaijua truth. Na tell you truth. Gigi, unamuonaje msanii wa Doto Magari, anaweza au aache bangi? Anaweza, hakuna msanii mbaya. Unajua kipaji hata kupiga mluzi eh?
Anaweza bwana, yule kijana sema nguo tu abadilike kuvaa.
Anaweza kijana. Abadilishe nini mama?
Manguo yake manguo anavaa yale kama kichaa.
Mshauri Doto. Ambadilisha au?
Ambadilisha avae vizuri.
Shabalanx inaandikwaje?
Shabba Ranks hivyo hivyo, Shabba Ranks.
Shaba.
S Shaba.
Tolemba Mr. Lover Man.
Shaba.
Ndio huyo. Si ndio sasa hiyo si ndio Mr. Bombastic, Mr.
Sasa ndio hiyo, si ndio kwamba Shabba Ranks?
Fantastic. Mama ananiambia Shaggy wewe.
Wewe hii Shabba Ranks.
Shaba gani?
Wewe andika Shabba Ranks.
Huyu Shaba anatokea Shabani Madobe.
Madogo. Shabba Ranks.
Shaba Lanks. Inaandikwaje hiyo Lanks? Hapo lazima kuwe kuna space.
Ile pale.
Ndio huyo.
Huyo. Umeona panki lake limekaa hivi jogo.
Wafana jina lako kwamba.
Umeona?
We! Huyu ndio enzi zako. Huyu ndio kasema bombo kla.
Wala usiende muda mrefu hapo pote sikia. Huyo ndo Shabba Ranks sasa.
Huyo ndio Shabalanx. Sasa mbona sasa hivi atakuwa mzee sana basi. Mama ana makovu la love bite.
Ya kwa.
Love bite gani kadondoka huyu alileo.
Sababu ni ndio hapana na lingine ile hapa.
Ana jengine hili. Msimtafutie mamangu akaonekana mamangu mume.
Mimi sina cha mume, sina mume, sina mke.
Ana mume, ana bwana, ana hawala. Kwanza akija tunamtia bakola.
Watoto wamekuwa wakubwa. Sasa hivi mimi nataka mwanaume aoe.
Hatumtaki baba wazazi, baba wa nini huyo? Mbibi ana wajukuu. Wewe tena wewe comment yako njoo nao taratibu. Simtie moyo akajiona binti. Ana love bite atoe wapi? We.
Ujitoe wapi? Labda ukuta ndio umekula shaba.
Labda ukuta.
Ndio umekula love bite.
Labda uje kuangua. Waambie wakome kumgusa Pateni wacheze kote. Ya Pateni watamkomaje bana? Mimi sasa kuwakomesha na mimi nani? Niwakomeshe mimi Mungu wewe naye kwenda huko. Wameshinda kumkomesha watu, tumeenda kuwakomesha sisi huko. Na mimi jifanye mkomesha mambo haka. Mimi nishasema umemkosea. Mama Maila, mimi nakupenda. Wananiambia nikupeleke Mtwara mama.
Mtoto faidini sasa.
Ukalime.
Mimi nikatoe show au kalime.
Ukaperform. Watakupa shamba. Mfana na mama yako.
Kweli.
Furaha na mimi utalinga.
Nilinge mama mzuri.
Ah, wewe unizidi mimi. Hapa nimezeeka.
We mama mashallah. Tena hapa hapa ndo sijasuka.
Hapa nimezeeka.
Hapa ndo sijanywa chai. Ni kila sura tunajua naongezeka nuru. Eti bwana wako yuko wapi? Sasa bwanangu atakuwaje nyumbani ambako mimi na mama yangu kanioa?
Yeye anataka kuja kumuona.
Unaulizwa atakuja kumuona. Ongea nao. Unataka kuja kumuona mkwe wako.
Unakuja kumuona?
Au anataka kutuchangia misaada. Ila mama majibu yako natoa wapi? Titi potate. Yaani ukasiriki kwa nini? Mbona utoa wapi? Ndio moyo wangu unajua. Karibu tena Lomawale hapa Masaki Chole. Ah. Maila namtaka hapo. Maila kaenda shule hapa hayupo. Mashavu kama mama yako.
Du, anapata wapi yote haya? Yangu makubwa sana.
Lakini pambe mama, wafikiri kuwa na vishavu mchezo. Watu wamekomaa mjini. Mtu akitia poda naingia kwenye shimo. Pa mchezo.
So wanapaka nani, wanapaka poda kutengeneza chicks makusudi.
Kutengeneza chicks ndo nini?
Chicks.
Mama, chicks sio nyama.
Chicks, so chips. Chicks. Hii hapa.
Yeah, cheek, like contour inaitwa. Contour?
Contour ndo makeup eh. Hii inaitwa.
Cheek. So cheeks.
Zote mbili ukijumlisha zinakuwa.
Sasa mama usijumlishwage. Unasema the right cheek, the left one, so unazijumlisha.
Ah, twende kazi.
Lips za mama. Lips zangu kama za mama. Ako.
Kwenye lips. So kweli.
Ya, tunafanana na midomo. Ila yangu mimi mzuri.
Kila mtu anavutia kwake.
Mama, mdomo, unajua midomo yetu imefanana wote. Mimi, wewe, Rahma. Rahma mtu wa mjomba Musa.
Si midomo si mikubwa.
Hapa imevimba baba.
Hapo juu si ikoje?
Mirefu.
Kama kinataka kila mchuzi.
Baba mchuzi. Papa meno la kizungu sio mtu wa kufeki maisha. Nyie wote hamna kazi nyie.
Kazi atatupa yeye, mwambie atupe kazi basi.
Tupe kazi tufanye.
Pe kazi.
Sio wote hamna kazi, ni hatuna kazi.
Sasa tuna kazi gani zaidi? Tushakunywa chai hapa tumekaa tu.
Yaani hapo umekaa tu mtu ana habari, ana moja, ana mbili.
Na wewe unasema vile wewe una kazi kwa sababu kazi yako unaangalia simu.
Kazi yake anaangalia simu. Wewe mwenyewe una kazi unatuangalia sisi, unataka kutulaumu sisi. Why? Naomba wewe dada yangu, mama kuna mtoto huko anasema mimi hapa ni wewe dada yake. Wewe kama mama yangu unalionaje?
Anatoka wapi kwanza?
Anatoka wapi? Kwanza nina wadogo wangapi mpaka saa hizi?
Wote utaweka wapi?
Nitawaweka wapi? Sura zetu ni zile zile. Dada Gigi naomba 5,000.
Wewe hujanisikia mimi nimeomba rejesho.
Mbona mtoe michango? Mama mimi nikwambia watu wa Insta wana huruma. Watu wao wana huruma sana. Wewe niruhusu mimi hapa niwaambie. Wanakutumia mama. Si unajua akituma buku buku watu 50. Unapata 50,000 100.
50,000. Aya, bukubuku hapo.
Hapa live ina watu karibia 1000 na wewe niambie wakatoka tu watumia. Si laki tayari mimi nikamalizia 25,000 hujanipunguzia majukumu.
Ah.
Unavyokopa unapeleka wapi? Gigi nakupenda mno unavyompenda mama yako, maana kuishi na mama yako sio kazi ndogo. Lizalisa ni 50 majinuni. Kiukweli Lizalisa ni mtu mzuri ukikaa naye, akiwa soba, akinywa pombe kidogo ndo shida. Ila hivi
Na hapa kwa Gigi Money ni soba. Mpaka ukute NC zake zimebaki vilobolobo ndio utakunywa. Kutoka huko saa ngapi unalewa?
mimi sinywi pombe mama.
Hakuna pombe humu ndani.
Sinywi pombe sasa hivi. Mwenyewe kwanza nikinywa pombe zipi zile? Yaani vile viwaini vya juzi unaona vya Hamisa vile.